Duniani hapa kitabakia. Kwa hiyo tusifanye ufahari ama istilafu ya kuchukia wengine, kuwanyang'anya wengine, kudharau wengine kana kwamba tutaishi hapa duniani milele, ama kana kwamba hizo nyumba tunazozigombania ndizo tutakazozikwa nazo ama ndizo tutakazoondoka nazo. Hapana. Njia nzuri ya kuishi na walimwengu ni kujua kwamba kila kitu utakiacha. Hata yale unaogombana na wenzako kuyamiliki wewe, jua utayaacha nayo pia. Na kuomba kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa na mwenye huruma, kwa maana vitu pekee vitakavyokusaidia siku yako ya mwisho ni watu. Utazikwa na watu, lakini pia hata kama utakapofika mbele ya Mwenyezi Mungu, basi zile amali zako njema ulizowatendea watu ndio itainua mizani yako katika thawabu ama katika dhambi. Sio nyumba, sio pesa, sio mali ulizonazo, sio uzuri wako, bali uliishi vipi na walimwengu. Kwa hiyo nakwambia leo, kitu pekee chenye thamani katika hii dunia ni watu. Kwa hiyo ishi vizuri na waja na walimwengu, kwa maana maisha na dunia hii tunapita, vyote tunavyovigombania vitabaki.
Dunia tunapita.